Natumaini kuwa haujambo. Kama wewe una changamoto ya tezi dume, basi usijihisi vibaya. Unaweza kapona tezi dume bila kufanyiwa upasuaji wa aina yoyote ile. Sasa nisikilize vizuri, kwa sababu nahitaji nikuelekeze dawa nzuri itakayoweza kutibu changamoto ya tezi dume kwa wewe mwenye changamoto hiyo. Kwanza tambua kwamba tezi dume ina dalili zaidi ya sita, lakini nitakutajia dalili sita ambazo ukiziona katika mwili wako basi jua kwamba wewe una tezi dume. Dalili ya kwanza ya tezi dume, kutoka usiku mara kwa mara, kujisaidia haja ndogo mara kwa mara. Lakini dalili ya pili, unapojisaidia haja ndogo mkojo huwa hauishi. Unaweza ukakojoa kidogo na ukabakia, lakini utakaporudi hata dakika 2 haijafika, basi lazima uende ukajisaidie tena, ama pale pale ulipokuwepo basi unajikuta kwamba mkojo ule unatoka matone matone, ama inakuwa inaisha kabisa. Dalili ya pili. Na dalili ya tatu, kuweza kupata maumivu ya kiuno pamoja na uti wa mgongo mara kwa mara. Dalili ya nne, unapojisaidia haja ndogo katika ule mfereji wa urethra kuna maumivu ambayo unakuwa unayapata, ama katika zakari yenyewe kuna maumivu ambayo unakuwa unayapata. Dalili ya tano ya tezi dume ni kujihisi kuwa ni mchovu wa mara kwa mara. Dalili ya sita ni kuweza kupata maumivu makali ya miguu ama kiuno pamoja na uti wa mgongo. Hizo ni dalili sita ambazo zinaweza kutambulisha kwamba wewe ni una tezi dume moja kwa moja. Pia kabisa kwamba wewe una tezi dume. Sasa tezi dume hii inatibika vizuri kabisa, tena bila operation ya aina yoyote. Zingatia tu baadhi ya tiba ambazo utakazopatiwa na kuweza kuelekezwa. Kuna vitu ambavyo naweza nikakuelekeza na ukivipata hivi vitu basi tambua kwamba ule uvimbe wa tezi dume unarudi katika hali nzuri, katika hali ya kawaida kabisa, kama wewe una changamoto hizo. Sasa vitu vyenyewe ni vya kuvizingatia ni hivi hapa, ambavyo ukivipata hivi vitu basi jua kwamba changamoto ya tezi dume inaweza ikaisha kabisa. Na kwa upande wako hata kama ulikuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume zitarudi, maumivu yanayopata mara kwa mara katika upande wa kiuno nayo yatarudi pia vile vile. Kwanza tafuta kitu kimoja kinachoitwa kweme. Ile kweme nje ina kama gamba hivi. Sasa inatakiwa upate ile kokwa ya ndani ya ile kweme yenyewe. Ukishaipata ile unatakiwa uisage. Baada ya kusaga unatakiwa uchemshe, huwa unakunywa yale maji yake lita 2 kwa siku. Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni uwe umeshamaliza lita 2. Kingine cha pili unatakiwa upate solo. Kama unazifahamu zile solo, mara nyingi sana hao wazee huwa wanachezea bao. Sasa zile solo zinaitwa kama kete zile, unazipasua ndani na kuwa na kiini. Upate za kutosha kisha uchemshe. Upate za kutosha uchemshe. Huwe unakunywa glasi moja asubuhi, glasi ya mililita 100 na glasi ya mililita 100 jioni. Kila siku unatakiwa utumie kwa muda wa siku 21 mpaka siku 30. Hakikisha kwamba unatumia glasi moja, usizidishe zaidi ya hapo, inaweza ikakulewesha. Hizo solo ukizipata, tumia glasi moja asubuhi, glasi moja jioni kila siku. Hakikisha kwamba unapotumia zingatia ujazo wa mililita 100. Ni tiba nzuri sana hii ya solo pamoja na kweme, kama utazipata na imani kwamba changamoto yako ya tezi dume imekwisha. Lakini kama utashindwa kuzipata, basi nitafute, na tiba tayari imeshaandaliwa kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo ya tezi dume na kuweza kumaliza kabisa na kuweza kukurudishia nguvu zako za kiume, nguvu za mwili. Maumivu yanayokusumbua mara kwa mara ya kiuno pamoja na uti wa mgongo yataondoka kabisa na kuweza kurudi katika hali nzuri. Mimi ni mshauri wako ambaye ninakushauri kila siku, mtaalamu H Doctor. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia kila la heri. Usisahau kama mtaalamu wa tiba, nina tiba nyinginezo nzuri zaidi kwa ajili ya kuweza kutibu maradhi mbalimbali. Hivyo kama una changamoto yoyote unaweza ukanitafuta ili niweze kukupatia msaada ambao unaohitaji ama tiba ambayo unayohitaji.